Watu wengi wanajiuliza hivi una miaka mingapi?
Bugi kweli, mimi ndo kwanza mtoto na miaka 18.
Umezaliwa mwaka gani una miaka 18?
Mdogo sana.
Eh? Eh?
Unaona kingasti.
Eh. Harmonize amemwandikia ujumbe, ameandika ujumbe kama umetupa juu gizani, lakini watu wengi wameuchukua ujumbe ule wakauhusianisha moja kwa moja na Diamond Platnumz kwamba yeye ndiyo ambaye alipokea milioni 600 na huyu mpaka matumizi ya mihadarati na ngada na nini. Nini maoni yako wewe? Unaonaje? Vijana sasa hivi wanavutana, nimemlea lakini
Kwanza mimi naona hawajafanya sahihi. Mambo ya ndani huwezi ukatoa hadharani. Unajua hiyo hapo mimi nashangaa sana, sisi Watanzania tunao mengi sana. Kwanza nitoke hapo kidogo. Hata ndani kifamilia mtu anaweza kaishi na mke wako nini mkasaidiana, lakini mkija kuachana tu basi kompeni nyingi, mnatoana siri nyingi kupita kiwango. Hiyo mimi naonaga haisaidii kitu kwenye kimaisha. Kama ushafanya kitu ambacho kilichofanyika basi kama umekaa umeamua kufanya fadhila, kuna watu wanakuambia fanya wema uende zako. Ni kitendo cha kukaa tena mnatulana kashfa nini. Mimi na imani kwamba Konde Boy ametoka mbali. Amesupply, alienda sehemu nyingi wamempiga teke ujue. Ameenda kwenye ma BBC sijui wapi huko, wamemwambia arudi nyumbani, mwana angekwambia kukata tamaa kusema kweli ingekuwa sharudi nyumbani. Lakini akasema kwa nini mimi nirudi nyumbani wakati mimi najua nitafight, nitajua mpaka mwisho wake, mimi nitakaza buti. Kweli kaenda akajitahidi. Lakini mimi na imani mtu wa kwanza katika kujitahidi kwake baada ya kutolewa kote, Chibu akaja au Nasibu. Nasibu Abdul akaja akamchukua akamhifadhi. Katika kumhifadhi akaenda naye sawa jinsi ilivyo. Kwa hiyo mtu ukiwa kwenye mafunzo sehemu yote, chuoni, shule, wapi, kuna hata kama ofisini labda tuambie kuna kustafu. Mtu kaamua kwa sababu mimi nishakuwa sasa hivi na uwezo wangu na uwezo kujimiliki mimi mwenyewe, hata nyumbani kwenye familia. Huwezi ukawa unalishwa kila siku kama kitonga. Kuna muda inabidi nawe sasa wale waliokulisha nawe utoke wapate naye supply, wajue kwamba kitu gani tulikuwa tunapata, faida gani tunaipata sasa hivi. Kwa hiyo akaamua kwa mimi nitoke nijiangalie mimi mwenyewe nitaweza, akatoka. Sasa katika kutoka isilivyo sijaelewa kwa sababu sasa nikaongea kiundani katika kundi lao.
Anasema alimpa Harmonize ameandika milioni 600 na ndo watu wanaunganisha sasa matukio kwa sababu pia pongezi za watu wanasema Diamond hakufurahisha labda pia na ushindi wa Rayvanny kwenye tuzo, kwa hiyo ndio maana akaamua kuzungumzia kitu kingine ili kuondoa ile uwepo wa Rayvanny kwenye
Amna, unajua nini? Inaweza ikatokea kuna watu hawampendi Chibu sasa hivi. Na kama hawampendi Nasibu, basi inawezekana gang jeshi kama alivyoongea hivi, basi inakuwa support. Unajua kuna mtu mwingine anatafuta chanzo, unajua. Kuna mtu mwingine mimi inawezekana kuna siku akiingia anga zangu nafanya kitu kibaya. Sasa ikitokea mimi nimegombana na mtu fulani, afu mtu fulani na mtu wake, babu mshikie bango huyo. Yaani usimwachie hata siku moja. Mimi na imani kabisa jeshi na Wasafi walienda sawa kutokana na kimaisha, pilika za kimaisha baada ya kuchomoka pale.
Ilikuwa sawa kulipa hela zote zile au zilikuwa ni
Labda walishindana kujibiana, labda mtu anaweza akachukua hasira.
sasa yule alilipa, huyu anasema mimi nimelipa 600 na ndo maelezo yote ambayo alikuwa.
Inawezekana labda hasira, labda inawezekana Chibu alikuwa bado anamtaka yule mtu awe naye, lakini yule mtu kaamua bana mimi nachomoka. Sasa yule mtu, huyu bwana anachomoka, afu mimi bado sijajikava katika mahesabu yangu. Kitu gani hapo? Yule aliona labda kama ninaweza nikamkomoa, lakini kumbe yule kwa kujua mzee kajipanga vipi. Kwa hiyo yeye alipata uwezo, labda alikuwa na support akaitoa ile pesa. Sasa akabaki, kumbe alikuwa na uwezo wa kufanya kitu kama hichi. Labda atashindwa, labda awe anaendelea naye. Kumbe mtu kashajipanga. Unajua mpaka mtu anakuja kukwambia kitu unajua kama kashajipanga. Mtu akija mpangaji, baba mimi naondoka bana, mawili bana. Mtu akivunja mkataba bana, mimi wewe sasa nakuachia. Mimi kama wewe nyumba yako naondoka na kodi iliyobakia sina haja nayo. Lakini mara nyingi katika mkataba ukivunja, wewe unavunja mkataba ulipi ujue. Sawa. Bali mwenye nyumba ndio unamwachia, unaondoka. Lakini sasa yule kaona kavunja mkataba yule kapata hasira, kaona hata huyu vipi kama anafaa, hebu nimpe Kigezo hichi labda atashindwa, kumbe hakuelewa mwenzie kajipanga vipi.
Unaona ni kitu sawa hicho wasanii labda wanapokuwa sana anataka kujitegemea. Kwa mfano Rayvanny sasa hizi ni msanii anajitegemea, anafanya vitu vizuri peke yake. Akitaka kutoka unaona ni sawa.
Hiyo ndio mfano wa kuwa kwamba ukiwa kwa mama, ukiwa kwa baba, huwezi kukaa muda wote bila nao kuwapa mafanikio vile vile. Kwa hiyo yule alikuwa shule au chuoni, au alikuwa na kitu ambacho anakihitaji katika malengo yake. Mimi nimeona sawa, hajapoteza. Kwa hiyo kama hivyo anajimiliki mwenyewe, ndio inavyotakiwa. Ndio inavyotakiwa, ndio mtu ajue kitu gani kinachofanyika. So mimi na imani system sio yeye tu. Mimi nataka Koffi. Alitoka yule jamaa alikuwa anapiga drums sielewi naona. Anaitwa nani yule jamaa?
Au kina Fally Ipupa pia wametoka kwa
Pupa kwa Koffi. Pupa ushawahi kusikia watu wanakandiana? Wale wamesystem, nadhani mimi kidogo na elimu kidogo imeshindikana na ubinadamu. Ushamwona Fally Ipupa anamkanda Koffi au Koffi anamfanya, hamna, kila mtu kishaisha, mshaachana, mmeachana. Ndio nasema nimeingiza kama ile swala mtu kaa na mke wako mmeachana, basi mnatoana siri zote za ndani. Mimi naomba tu wanamuziki, kama mnafanya kitu basi msipende sana baadaye mmeachana, mtu mwache mwenzio aanze maisha yake, mkubaliane, mwe pamoja, mwimbe pamoja, mwe mashirikiano. Mwe sisi tushawahi kufundishwa na Mwalimu Nyerere, sisi watu wa kujiunga tu. Kitu kimoja ndugu, hatuna mambo ya kugombana gombana sisi, kuletana vitu vya ajabu ajabu katika nchi yetu.
Kwa wasanii na matumizi ya dawa za kulevya. Wewe ukiwa kama mkongwe kwenye game, lakini pia ni mtu ambaye mtoto wa town tuseme, unajua mishe nyingi sana. Hebu zungumza kidogo.
Mimi na imani kwanza nizungumze kabisa. Mimi na imani kama naweza nikachukulia mfano kidogo. Mimi tuchukulie mfano kama Lavalava, Mbosso, tumchukulie Alikiba. Unajua chanzo kinatokana katika ulezi tangu ulivyokuwa mdogo, system ya kwanza kabisa. Je, ulikuwa katika makuzi gani? Ulikuwa katika aina gani? Wazee wako walikutaiti kivipi? Mimi na imani kama utakuwa haujapitia katika mambo ya kidogo, ukirudi shule afu uende chuoni, au kama kijana ukirudi shule afu uende kwenye inaitwa ile tuition. Kuna mtoto kuna vitu fulani anavifanya katikati vinakosa. Basi anapokuwa anazidi kuwa navyo. Mimi na imani system ya udogo jinsi ya kufanya. Ila tu tuseme kama ulivyoniuliza. Mimi naona tu wanavyofanya watu wengine kutokana na ulipokeni kupata pesa na kugeza kitu ambacho kilichofanyika nje. Kwa sababu kuna mtu fulani anafanya kitu fulani kwa ajili ya msanii fulani afikie kiwango kile, basi akishafikia kiwango kile na kitu kingine basi anaamua mpaka ageze. Kwa hiyo anakuwa anabugi anapotea. Naona ni kitu ambacho cha kugeza tu, kitu ambacho hajakipangia, ile kutoka kimetokea tu kwa sababu ya hela nyingi. Na mwana nikifanya hivi nikiwa kama mtu fulani, unajua mara nyingi kitu kingine mtu anageza tu, lakini haiko kwenye system yake ya kimaisha. Kinatokea tu baada ya kipato. Mimi na imani kitu kama hicho.
Umeona wasanii wameingia wakiwa mimi najua umeshuhudia wasanii wengi wakiwa sawa sawa, hawatumii na baadaye wakaanza kutumia na maisha yao umeyaona.
Ndio nakwambia kwa ajili ya kipato.
Na umeyaona maisha yao. Umeona athari walizopata. Hebu zungumza madhara waliyopata na jinsi walivyopoteza vipaji.
Faida ni hiyo kwenye kipato, ukitumia vitu ambavyo havina uwezo navyo, afu baadaye unakuja unafeli. Mwisho wake unakuwa unachekwa, unabaki tu. Wengi tu tumewaona sasa mpaka wanaosha magari wengine Kinondoni huko. Kutokana na wameingia hizi system ambazo sio zao, wameegeza. Lakini mtu kama unaenda nyendo ambazo kama zako za Kitanzania, ukipata lako unaweka account, ukipata lako unaangalia familia yako, unatumia unavyoenda system zako kama za mwanzo. Na imani kama ugezi basi nadhani maisha yanaenda tu. Lakini ukienda system zingine tofauti utafeli tu, utafeli.
Kitu gani?
Kwa sababu kwanza chukulia sisi toilet paper, alafu wale paper yao tofauti na sisi. Sisi hela yetu ambayo unaweza kusema una milioni 10, lakini ukija ukitumia kitu ambacho kama mwaratu unavyozungumza, hiyo milioni 10 unaweza kutumia kwa siku moja au masaa tu. Sawa. Lakini dola unaweza ukatoa dola, lakini vile vile mtu anafilisika anatumia dola. Hebu fikiria hapo unakuja kutumia paper. Kitu ambacho unakuja kutumia hela ambayo ukichange inakuwa haipo katika ukubwa wa kiwango cha kuchange. Inakuwa tofauti na
Mzee wa Mikito Nunu.